Zifuatazo ni siku 444 za Fadlu alizohudumu katika klabu ya Simba Sports Club. Kocha wa Simba Fadlu Davids ametafuta njia yake mpya baada ya kuamua kuikimbia timu hiyo akirejea Morocco ambako alitangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa Raja Athletic Club. Fadlu ameshtua umma wa timu hiyo baada ya kubadili gia angani, ikiwa ni siku chache tangu atoke kuwatangazia zaidi ya mashabiki 60,000 kwamba msimu huu ni maalum kwa ajili ya mafanikio, baada ya kuwa hapo kwenye msimu uliopita wakijenga msingi wa kutengeneza timu imara. Ukianzia kuhesabu kuanzia jana Septemba 22, 2025, maana yake ni kwamba Fadlu amefikisha siku 444 ndani ya Simba kuanzia Julai 5, 2024 alipotangazwa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Fadlu kuondoka Simba, zipo alama tofauti ambazo kocha huyo anaziacha ndani ya Simba na hata nje ya klabu ambazo zitabeba jina lake au wakati mwingine kubaki kama deni nyuma yake. Kwanza ni benchi lenye utulivu. Muda ambao Fadlu amekaa ndani ya Simba, mambo yalionekana kutulia kuanzia kwenye benchi lake na hata kikosi cha timu hiyo. Aliingiza utamaduni mkubwa wa weledi idara ya ufundi. Ilikuwa rahisi kuona Fadlu anamfokea mchezaji uwanjani, lakini ilikuwa ni kwa njia ya kutaka kuona mambo yanafanikiwa na sio chuki binafsi. Kisha baada ya mchezo, maisha ya amani na furaha yalikuwa yanaendelea. Hili lilikuwa tofauti na baadhi ya watangulizi wake ambao kulikuwa na kuibuka na migongano mbalimbali kati ya kocha na wachezaji wake, hatua ambayo iliwaondolea wachezaji kujiamini. Pili ni Simba imara. Msimu wake wa kwanza Fadlu aliongoza vyema Simba ikiukosa ubingwa kwenye mchezo wa mwisho baada ya kufungwa na Yanga walioibuka mabingwa. Kama mchezo ule usingechezwa, alikuwa analibeba taji hilo la ubingwa. Kikubwa ni kwamba aliitengeneza Simba imara uwanjani, ilikuwa na njaa ya ushindi muda wote wa dakika 90 kiasi cha kuikimbiza Yanga vizuri. Tatu ni fainali Kafu. Kuifikisha Simba fainali ya kombe la shirikisho Afrika ilikuwa ni jambo kubwa zaidi katika msimu wake huo wa kwanza katika timu hiyo. Kumbuka msimu huo Simba ilikuwa wanampa Fadlu timu, lengo ilikuwa ni angalau ifike hatua ya nusu fainali baada ya wekundu hao kukwama sana katika hatua ya robo fainali. Fadlu aliivusha Simba hapo na akafanya zaidi kwa kuipeleka fainali, na ishu ngumu ikawa ni ile ile kwamba ubora ukaamua tena apoteze taji badala ya Yanga, na huko akakutana na RS Berkane ambayo ni wazi ilikuwa kubwa zaidi ya wekundu hao wa Msimbazi. Hii ilikuwa ni fainali ya kwanza ya Afrika kwa Simba katika mfumo wa sasa tangu ilipocheza fainali ya kombe la Kafu 1993 na hivyo kuipa heshima kubwa klabu hiyo, lakini pia kwake ikamjengea jina kubwa zaidi kwenye CV yake sokoni. Nne ni Simba moyoni. Simba ilionekana kuanza kumkaa moyoni Fadlu, na pengine ndio maana kila alipokuwa akishinda mechi ngumu alikuwa anajikuta anashindwa kujizuia na kujikuta analia kama ambavyo alikuwa anafanya ilipofuzu nusu fainali na hata fainali ya Kafu. Hapa ndani kwenye zile mechi ngumu aliwahi kuonekana akigawa fedha mithili ya pedeshe kwa mashabiki ambao walikuwa wamezidiwa na furaha na kuamua kukimbia na gari aliyokuwa anapanda huku akigusa upande wa moyo wake na nembo ya klabu hiyo. Tano ni mzee wa pamba. Fadlu ukiacha kuipenda